Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa kwa siku ya leo tumekuja kibabe zaidi katika kupiga story na bonge moja la mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la SLB. Anafanya kazi na BM Music, lakini before aliweza kuonekana katika Wanyaturu Kwaya akicheza katika ngoma yao ya Garso Jojo, au sio? Unamwelewa fresh. Ko tumekuja kutokana na skendo moja ambayo sasa hivi imetrend kitaani na ni current katika vichwa vya watu, na yote ni kuhusiana na kile ambacho ni kwa ajili ya Huba. Huba ni mjamzito na ujauzito unasanukiwa kuwa ni wa Rich Kelo, lakini muda mfupi uliopita SLB aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Facebook kuwa matatizo ya ujauzito wako yamekuwa mengi, kama wote wameshindwa na wewe, naomba mnipe mimi, nitalea kwa kuwa nina brand na nina pesa za kutimiza mahitaji yako. Alafu pale akawa ameweka picha ya Huba. So why SLB alikuja na kitu kama hicho? Ni main point ambayo tunataka kuzungumza kwa siku ya leo. Tuko na picha behind the camera, mimi ni nusu mtu nusu mashine. Uko poa?
Yeah.
Misha fresh?
Fresh fresh kabisa.
Yeah, so kwa nini uliweza kutokea na kitu kama hicho?
Yeah, kweli. Yeah, unajua yule pale ni msanii mwenzangu.
Yeah.
Yeah, na akipata matatizo inabidi mimi nimsaidie.
Okay.
Yeah, nilivyosikia ya najua kweli niliposti nikaamua nimsaidie pale yule msanii mwenzangu.
Okay.
Na kama tu, yani kama atakubali aje afike nyumbani nimfanyie gharama, akishazaa baada ya siku au baada ya miezi mitatu mtoto akishazaliwa ataenda kuikata nyumbani kwao.
Okay.
Ya vitu kama hivyo.
So wewe unafikiri kuna umuhimu gani wa wewe kumfanyia gharama? Unagundua kuna matatizo gani ambayo anayapitia?
Yes, unajua ni magumu makubwa sana kama msanii kama vile Huba alafu abebe mimba alafu wanaume wote wanaowataja wote wanakataa.
Okay.
Ya sio vizuri, hata mimi hata nikifanya hivyo eti nabahatika kubebesha mwanamke mimba. Ya inapaswa tu nichukue. Kani la kwangu mimi nachukua.
Okay.
Unaona? Lakini Rich Kelo ni msanii mwenzangu. Ya kama yeye ukasikia aibu. Ya yeye Huba afike nyumbani aishi, alafu akishazaa baada ya miezi mitatu na narudia home kwao.
Okay.
Yapo.
So akishazaa wewe unafikiri kama haraka haraka inaweza ikakuchukua gharama ya shilingi ngapi?
Ya kama vile yeye ni msanii mwenye brand.
Yeah, yeye ni star.
Ya na mimi nina brand. Ya ikiwezekana hata milioni 3. Ya kwa sababu tutalika wasanii wengi tu. Ya itaweza katua vile gharama milioni 3 hivi.
Okay.
Kwa jinsi ninavyoona mimi na hizo hela mimi siwezi nikakosa, na wala niko na hela nyingi zaidi ya hizo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
So hiyo hapo inaweza ikawa inaashiria kuwa waga unamtamani Huba.
Yeah. Ni kweli kutamani. Kila mwanaume ni lazima ukiona mwanamke ni lazima tu utatamani ukishakutana na yule ambaye umempenda.
Yeah.
Ni lazima tu yani utamtamani, lakini sio kivile eti kwa sababu eti nimesema eti nimsaidie Huba ndo eti nampenda.
Oh yeah.
Ya ni msaada tu.
Okay.
Ya kama vile mimi na mimi nikapata matatizo, wasanii wenzangu wanakuja kunisaidia vitu kama hivyo. Ya lakini simtamani.
Okay.
Ya.
Labda katika hilo ambalo unatokea hatua ya kutamani kumsaidia Huba. So kwa mfano unafikiri Rich Kelo akisikia kitu kama hicho anaweza kareact vipi?
Ya siwezi nikajua sasa jinsi tutaweza kuendana na moyo wake. Ya labda ataweza kafurahiwa, labda ataweza kachukia, ya vitu kama hivyo, lakini kwa haya niliyoyatoa kwa huu msaada, sijui yani hawezi akajisikia vibaya, ataweza akajisikia na furaha sana kwa sababu ya ameshindwa, yani kama vile anakimbia.
Rich Kelo ameshindwa.
Ya.
Kwa hiyo wewe unafikiri Rich Kelo ameshindwa na ule ujauzito?
Ya kwa sababu mtu ashaulizwa karibia mara 4 bado tu anasema eti mimba sio ya kwangu, akashindwa. Ya.
Okay. So haraka haraka unaweza ukaagiza message gani kwa Huba? Labda anafuatilia interview na anakupata.
Ya mimi nitaweza nikasema tu kama akipata ujumbe huu, ya afike nyumbani au nipigie simu ili tuongee tujue jinsi gani ya kupanga.
Mtoto azaliwe fresh.
Yep.
Okay. So ikifika baada ya muda fulani utakubali kumwacha Huba au ndo utaendelea naye kama kawa? Maana mimi najua wewe ni bachelor.
Ya mimi ni bachelor.
Una miaka mingapi?
Ya kwa sasa nina miaka 22.
Oh yeah.
Yeah.
So inapotokea labda ukilea mtoto baada ya muda mfupi unaweza ukaenda naye tu au vipi?
Ah, hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu nina wa kwangu.
Una wa kwako?
Ya ninayempenda sana.
Kwa hiyo pale ni msaada tu.
Ni msaada eh.
Okay. Poa, unaweza kuwaambia nini mashabiki wa BM Music, lakini pia wale ambao wanafuatilia Alexander TV?
Ya, nitaweza nikawaambia wazidi kunipa sapoti kwenye akaunti yetu ya YouTube BM Music. Ya pia yani pia wasisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Ya pia wasisahau Alexandra TV, wasisahau kusubscribe na kushare pia pale.
Okay.
Yeah.
Poa poa. E bana, kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tulipiga story na SLB kama kawa. Bye bye.
Alexander TV for professional update.